Ronald Okoth amechaguliwa kuwa afisa mkuu mtendaji wa timu ya Sofapaka. Ronald Okoth mchezaji wa zamani ama mshambulizi wa zamani wa timu hiyo, na hii leo amechukua nafasi ya Jim Carter Ombajo ambaye alikuwa ni afisa mkuu mtendaji na anaondoka sasa. Ronald Okoth, kijana huyu, kijana mdogo sana, mdogo kumshinda Mkangai, lakini Mkangai naona vijana wadogo wanachukua nafasi kubwa kubwa, afisa mkuu mtendaji, yani yeye ni CEO na wewe uko tu hapa.
Hutokea na nafikiri na hapa nafikiri penye nipo ni nafasi kubwa sana kushinda CEO Sofapaka kama ligi hapa hapa Kenya. Hii nafasi ambayo niko nayo hapa, okay, yako sijui. Ile nafasi ambayo niko nayo mimi inashinda ya CEO wote wa mpira wa Kenya. Lakini wote vile nafikiri kwamba ni kitu ambacho cha kutia nguvu. Unajua mpira wa Kenya tumekuwa na matatizo sana kuta kwamba former player anapokuwa na shida, amefungiwa nyumba, unasikia kwamba hakuwa analipwa vizuri. Former player wengi unakuta kwamba baada ya mpira wanapotea. Tumeanza kuangalia mpira wa Kenya, kwa mfano Ronald Okoth namfuatilia sana akiwa Western Stima, mchezaji mzuri na ni mtu ambaye amekumbatia dini.
Yeah, sana.
Ukiangalia katika dini na udini wake ni mtu ambaye
Ndio maana mpiga picha Lina namjua.
na ukifikiria ukiangalia ni mtu ambaye hucheza piano kanisani. Kijana hapa ukienda Maringo utampata akicheza piano kanisani. Ni mchezaji ambaye anajielewa na ni mfano timu za Kenya kuwapa nafasi wachezaji wa kitambo. Huyu ni former player.
Yeah.
Wale ambao wanacheza leo unajua kwamba kesho pia unapostaafu endeleza masomo, nafasi kama hii itakuwa ni yako. Kitu kingine ambacho nafaa ujiulize ni kwamba unaangalia kuna wachezaji kama Ronald Okoth, umri wake bado angecheza, labda majeraha.
Yeah.
Ukijeruhiwa nafasi utakuwa nayo. Na sasa mtihani mkubwa kwa Okoth, inafaa jiulize timu ambayo amechukua nafasi inakaribia kushuka daraja. Weekend ulikuwa na mechi akatoka sare dhidi ya Leopards, lakini ukiangalia Nzoia ni kama washatoka.
Anasaidiaje?
Sasa kati ya Shabana na Sofapaka mtu mmoja atakwenda playoff na Muhoroni. Na ni vita ambayo nafikiri kwamba sasa atakuja na strategy ipi as a former player. Amecheza mpira wa Kenya, ni vipi atatoa Sofapaka pale chini kuipandisha juu, ingawa kamati ya kiufundi ya Sofapaka iko na watu wenye uzoefu. Ziko ni mtu ambaye anajua mpira wa Kenya, kutoka na alama katika mechi yao dhidi ya Leopards ama mechi ijayo itamsaidia kukwepa shoka.
Ziko ni mtu mnyofu. Tatizo langu ni kwamba ameingia kwa wakati mbaya, wakati ambapo timu haifanyi vizuri. Atalaumiwa sana kwa mchango ambao atakuwa ametoa zaidi kwa timu hii, lakini haitakuwa ni shida yake sana, kwa sababu hata hakuwepo wakati mambo yalikuwa yanakwenda vibaya.
Maisha ya kazi ni kama ndoa. Ndoa unataka ujue ndoa nzuri unaanza wakati kumeumana, wakati hamna chochote, hamna godoro, mnang'ang'ana maisha. Unajua kwamba huyu ni mtu takaa naye atanisaidia kutoka hapa chini tuende juu, ama ni mtu ambaye ataniacha. Lakini ukipata ndoa nzuri, unapata timu inaongoza ligi pale juu, ikianza kusuasua utakuwa pale ndani. Sasa sidhani kama ni wakati mbaya, ni wakati mzuri kwa Ronald Okoth, umri wake, kuitoa chini Sofapaka kuipandisha juu, kuhakikisha kwamba timu inasalia katika ligi msimu ujao.
Kijana mdogo ana karatasi zake, ameshakwenda shule akasoma na vyeti.
Na ukiangalia
Anawapa motisha gani vijana wadogo, haswa wale wachezaji wanaocheza kwa sasa ambao kidogo wanaona kwamba soka ikiisha tu wataingia mtaani tu?
swali nzuri leo Mogira, na si wachezaji wote ambao wanastaafu baada ya miaka 40 na wengi wanastaafu kutokana na majeraha. Maana mtu kama Said akiwa Leopards akiwa na miaka sio 22 injury ya goti kamtoa. Jack Wilshere, unapoangalia kwamba unajeruhiwa ukiwa mdogo, masomo yanasaidia. Na usingoje kujeruhiwa. Ukiwa mchezaji wa Kenya kuna part time. Tafuta college, soma, endeleza masomo, na kama hata si shule tu ya kutafuta taaluma mbalimbali, kuna mafunzo ya ukochi. Kuna CAF D, naona FKF ikileta, kuna CAF B, kuna CAF C, zote zina kwa nafasi ya kujipa masomo. Lakini namwangalia na akademia vijana wadogo kwenye social media, sasa Twitter ameimarisha. Tumeangalia wakina Jiro Nyango wa Gor Mahia, Fred Ambani yuko Leopards kwa sababu hizi katasa ambao anapata wakati wa hizi training za CAF D. Na kwa hivyo nafikiri kwamba kwa wanafunzi ambao uko shule unataka kuwa footballer, huu si mwisho wa dunia. Kuna wachache ambao wanatumia miguu yao vizuri sana kujijenga, lakini kuna wengine, huu mpira wetu wa Kenya ukiumia basi.
Kujijenga. Magoti yanakataa kazi.
So ukiwa na kidogo elimu kiasi itakusaidia.
Safi.
Naam.
Tumzungumzia huyu kijana, tunasema kwamba ni hongera sana kijana mdogo huyo kuwa afisa mkuu mtendaji wa timu ya Sofapaka. Amekuwa mchezaji, amekuwa mshambulizi wa Sofapaka na sasa ni wakati wake kuongoza timu hii. Tunamtakia heri sana na mafanikio makubwa. Haya basi, tumwangazie sasa Moses Adagala.